Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema vitu vitatu ukivichagua katika maisha yako wewe ni dhaifu. Kwa hiyo usikubali kuchagua vitu hivyo, kwa sababu wote wanaochagua vitu hivyo ni dhaifu. Karibu sana hapa Nuru ya Maisha, ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha Nuru ya Maisha.
I'm only human.
Somo ambalo liko hewani, vitu vitatu ukivichagua katika maisha yako wewe ni dhaifu. Namba moja, ukichagua kuumia au kupata uchungu pale unaposemwa vibaya au unapoonewa au unapodharauliwa au unapoachwa au kutengwa. Ukiona unaumia, wewe ni dhaifu. Katika safari ya maisha, dharau, kuachwa, kutengwa, kusemewa uongo ni sehemu ya wito ambao Mungu amekuitia katika maisha yako. Kuna sababu ambayo Mungu anaruhusu vitu hivyo viwepo. Sio vibaya, lakini ukivipokea ukaviona vibaya, ni rahisi sana kuchagua kuumia au kupata uchungu, na hiyo ni udhaifu. Kinachomsumbua Mungu ni pale wewe unapoamua kuchagua kuumia au kukasirika au kuwa na uchungu pale unaposemwa au kutendewa vitu ambavyo wewe huvipendi. Siku zote unapochagua kuumia au kupata uchungu, kumbuka unaharibu hatima ya maisha yako, unaharibu uzao wako wewe mwenyewe. Kwa ufupi, unapoteza kibali kwa Mungu. Kwa hiyo usikubali kuumia au kuumizwa. Kwa hiyo usichague, tambua ni vitu vya kawaida. Yusufu mtoto wa Yakobo aliruhusu asemwe vibaya, aonewe, akatiliwe na ndugu zake. Ndugu zake walimsema maneno yote magumu, lakini hakuchagua kuumia, hakuchagua kuchukia. Yusufu pamoja na udhia wote na maumivu, Yusufu hakuchagua kuumia au kupata uchungu. Yusufu alichagua kuwapenda na kuwaombea kwa Mungu. Huyo ni mtu jasiri na ni mtu anayekubalika machoni pa Mungu. Yusufu alipewa majina yote mabaya, lakini jina mojawapo maarufu sana alikuwa anaitwa Bwana Ndoto. Ukisoma ile Mwanzo 37:19, Biblia inasema wakasemezana wao kwa wao, tazama yule Bwana Ndoto anakuja. Hakukasirika, hakuwa na uchungu, kwa sababu alijua ni sehemu ya wito ambao Mungu amemwitia. Kwa hiyo kwa kadri unavyoyapokea na kuyachukulia ni sehemu ya utumishi, inakusaidia sana kupata kibali kwa Mungu, na akili njema inakuwa juu yako. Unampendeza Mungu, unaonekana wewe ni mtu shujaa. Kwa hiyo katika maisha yako usikubali kabisa kuchagua kuwa mtu dhaifu katika maisha yako, kwa sababu Mungu hakukutengeneza kuwa mtu dhaifu, bali mtu imara. Unaweza kupokea mambo magumu bila kukuumiza, bila kukuliza, kwa sababu unajua ni sehemu ya safari ya maisha yako. Jambo la pili katika maisha yako, ukichagua kuumia pale unapoonywa au kuelekezwa kitu cha kukusaidia kwenye maisha yako, Ujue wewe ni mtu dhaifu. Usikubali. Katika safari ya maisha, Mungu anaweza kukuinulia mtu au watu kwa ajili ya kukuonya, kukuelekeza na kukukosoa ili upate kufanikiwa kwenye maisha yako. Unapochagua kuumia pale unapoelekezwa au kuonywa, maana yake wewe ni mtu dhaifu na unapoteza kibali kwa Mungu. Wakati mwingine unaweza kuonywa au kuelekezwa au kukosolewa kwa njia ambayo wewe huipendi. Isikusumbue. Usichague kuumia. Chagua kufurahia na kumshukuru Mungu kwa nafasi ya kuonywa na kuelekezwa. Kwa sababu kuonywa na kuelekezwa ni sehemu ya wito. Ukiumia unaondoa utulivu wa moyo na kuzuia kusikia na kujifunza kile ambacho Mungu amekusudia kukufundisha. Usikubali kabisa kwenye maisha yako kuwa mtu dhaifu. Penda kuonywa, furahia kuonywa, utaona mabadiliko makubwa kwenye maisha yako. Jambo la tatu, kuchagua kupenda kuangalia maisha ya watu wengine, lakini ufanye jitihada za kuboresha maisha yako mwenyewe. Huyu ni mtu dhaifu. Kwa hiyo ukiwa na tabia namna hii, badilika. Huwezi kufika mbali ambapo Mungu amekusudia kwenye maisha yako. Ukiona ndani yako unafurahia kuzungumza zaidi habari za mafanikio ya watu wengine na una kiu ya kutaka kujifunza siri ya kufanikiwa kwao, tambua wewe ni mtu dhaifu. Ukiona ndani yako una mipango mingi mizuri, lakini hakuna hatua uliochukua mwaka hadi mwaka, tambua wewe ni mtu dhaifu. Ukiona unapenda kulalamika kwa watu na unafanya mambo ili kuwafurahisha watu, lakini ndani yako ufanye jitihada zozote za kuboresha maisha yako, wewe ni mtu dhaifu. Ukiona ndani yako kuna woga au hofu ya kujaribu vitu vipya kwa sababu ya kuogopa kushindwa, wewe ni mtu dhaifu. Kwa siku zote kwenye maisha yako, kataa kuwa mtu dhaifu. Jifunze kuchagua, kujifunza siku zote. Kwa nini niko hapa? Natokaje hapa? Nafikaje pale? Jifunze kuchukua hatua. Kataa kila kitu ambacho unakiona hakikusaidii kwenda mbele kwenye maisha yako. Hapo utakuwa ni mtu shupavu, mtu unayekubalika machoni pa Mungu. Mungu akubariki sana na Mungu akutunze. Amen.